Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima na fursa ya kuendelea kujifunza maneno yake ya uzima. Tuko katika kipindi cha makambi ama msimu wa makambi. Huu ni mwaka 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Fungu letu kuu ni Zaburi 62:8. Wimbo wetu mkuu ni nambari 69. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya. Ninayekualika ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika mfululizo wa masomo yetu ya Nitakwenda Nikimtumaini Yesu, somo lililo mbele yetu sasa lina kichwa kinachosema Tumaini katika Agano la Kale. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Lipo tumaini tunaloliona katika Agano la Kale, tunaweza tukapata uelewa ama likatuleta katika kumtumaini Yesu ambaye alianza kuelezwa ama kuhubiriwa katika Agano la Kale kupitia vivuli, mifano ama vielelezo. Kabla hatujaendelea, ninakualika basi tupate ombi, ndipo tuendelee na mfululizo wa masomo haya, na tukiwa na somo la tumaini katika Agano la Kale. Na tuombe. Baba mwema, mwingi wa rehema, utukuzwe peke yako, umestahili. Tunakushukuru kwa fursa hii ya majifunzo. Na sasa mimi pamoja na mtazamaji tunakubali kuwa chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu. Neema yako yatosha kwa kila hitaji, tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina. Wito wa Bwana Ministries tunakuletea mfululizo wa masomo haya ya Nitakwenda Nikimtumaini Yesu katika mikutano ya makambi ama katika msimu huu wa makambi. Somo lililo mbele yetu ni tumaini katika Agano la Kale. Tumaini katika Agano la Kale. Katika kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, kutoka Ufunuo Publishing House, toleo la 2020, sehemu ya kwanza, ukurasa 189 na ukurasa wa 190. Katika Desire of Ages ni ukurasa wa 211 paragrafu ya 5. Ellen G. White anasema katika kila ukurasa iwe historia au sheria au unabii, Agano la Kale huangaza utukufu wa mwana wa Mungu. Aha. Kwa tumaini katika Agano la Kale, vielelezo vyote, mifano yote, vivuli vyote viliangaza utukufu wa mwana wa Mungu. Hadi pale, nabii anaendelea kusema, hadi pale ambapo ilikuwa ni taasisi ya kiungu, mfumo mzima wa Uyahudi ulikuwa ni wa unabii wa Injili, ile Hebrew economy, mfumo mzima wa Kiebrania, mfumo mzima wa Kiyahudi ulikuwa ni unabii wa Injili. Na tunaposema unabii wa Injili, maana yake mpango wa ukombozi ulifunuliwa kupitia Agano la Kale, ukaja kuonekana dhahiri ama kutimilizwa katika Agano Jipya. Tunamuona Yesu akija mara ya kwanza na pia tunamuona Yesu akija mara ya pili. Kwa hiyo kuna vivuli, kuna mifano inayopitiliza tangu kuja kwa Yesu mara ya kwanza, inaendelea kusonda kwa Yesu anapokuja mara ya pili. Nabii anaendelea kusema, huyo manabii wote humshuhudia. Matendo 10:43. Kuanzia ahadi aliyopewa Adamu, na hiyo ni Mwanzo 3:15, hadi kwa wazee wote na mpango wa utoaji wa mali ilikuwa ni nuru ya mbinguni.
ikiangaza miguu ya watu kumwelekea Mwokozi. Mamajusi waliiona nyota ya Bethlehem, Shilo ajaye, kama vile mambo yajayo yameonyeshwa mbele yao kwa mfuatano wa ajabu. Katika matoleo yote ya sadaka, kifo cha Kristo kilikuwa kinaonyeshwa. Katika kila uvumba uliokuwa ukitolewa, haki ya Kristo ilionyeshwa. Katika kila tarumbeta ya Jubilee, jina la Yesu lilisikika. Katika siri ya patakatifu na patakatifu mno, utukufu wake ulikuwako. Ni nini Ellen G. White anachokieleza hapa? Mfumo mzima wa Waebrania ulikuwa ni unabii wa Injili. Hata Jubilee zinaweza kutupatia tumaini, zikatuongoza na kutuleta mpaka ujio wa Yesu mara ya kwanza, na zikatupeleka mpaka ujio wa Yesu mara ya pili. Hilo ni tumaini katika Agano la Kale. Na ndio maana shetani ili afanikiwe kuwaondoa wanadamu kwa Yesu, amewashawishi wakazi wa dunia waamini ya kwamba Agano la Kale limepita, liligongomolewa msalabani, halina kazi. Hiyo ni ajenda ya shetani. Ni sawasawa na ile ajenda ya kuambia watu umri wa dunia ni mabilioni ya miaka. Lengo lake watu wasijifunze kupitia vielelezo vilivyoko Agano la Kale vinavyoonyesha ya kwamba kuna miaka 6,000 na miaka 1,000 ni mbinguni. Vile vielelezo vya kulima shamba kwa miaka 6, mwaka wa 7 shamba liachwe, ni sabato ya nchi. Kile kielelezo cha kuwa na mtumwa, kumiliki mtumwa kwa miaka 6, mwaka wa 7 aachwe huru. Lakini pia kielelezo cha uumbaji, juma la uumbaji limebeba mpango wa ukombozi. Aliumba kwa siku 6. Waraka wa pili wa Petro 3:8 inatuambia kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa siku 6 za uumbaji ni sawa na miaka 6,000. Sio kwa maana ya kwamba uumbaji ulichukua miaka 6,000, hapana. Uumbaji ulichukua siku 6 kamili, kila siku yenye saa 24. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Tukio hilo limebeba unabii pia wa kuonesha ya kwamba umri wa dunia na uwepo wa shetani na utendaji wake na uwepo wa dhambi ni miaka 6,000, kwa maana siku moja kwa miaka 1,000. Siku ya saba alipostarehe na kupumzika, alipumzika na kustarehe pamoja na Adamu na mkewe Hawa ama Eva. Ndivyo ilivyo. Mwaka wa 7,000 tutakuwa mbinguni tukistarehe pamoja na Mungu, wanadamu waliokombolewa. Kwa shetani, kwa kuwapotosha watu na kuleta elimu na mafunzo kwenye mitaala ya kwamba dunia ina umri wa mabilioni ya miaka, alitaka watu wasielewe mpango wa ukombozi, wasiujue wakati. Vivyo hivyo kwa habari ya vielelezo vyote vya Agano la Kale, shetani amepambana na ukweli huu akijua kabisa vinamwelekea Yesu, vinatuonesha kuja kwa Yesu mara ya kwanza na vingine vinatupeleka mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Shetani akawaambia watu Agano la Kale halina kazi, na ndipo zikachapwa Biblia zenye Agano Jipya tu. Mtu anatembea na kaagano Jipya. Umedanganywa rafiki. Chukua Biblia yenye vitabu 66, Agano la Kale na Agano Jipya. Liko tumaini katika Agano la Kale, liko tumaini katika Agano la Kale. Agano la Kale linatupa miale ya nuru kutuleta katika Agano Jipya na kulifanya Agano Jipya lieleweke kwa uwazi zaidi. Yaani yote katika Agano Jipya yanatuleta kwenye utimilifu wa yale yaliyotabiriwa kwenye Agano la Kale, wakati ikiwa ni vivuli katika mwanga hafifu, sio katika uhalisia wake wote kwa asilimia zote. Ndio maana ya tumaini katika Agano la Kale. Kwa hiyo nitakwenda nikimtumaini Yesu, nitamtumaini Yesu kwa kujifunza kwa habari ya Agano la Kale na kunileta kwenye Agano Jipya na kumuona Yesu aliyetabiriwa tangu Agano la Kale, na hivyo tumaini hilo litanileta kwenye ujio wa Yesu mara ya kwanza hata ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo naweza nikaujua wakati kwa kuangalia vielelezo ama mifano ama vivuli katika Agano la Kale. Kwa hiyo sitatembea gizani, nitakuwa nuruni, kwa sababu vielelezo hivyo vitanifanya niujue wakati, wapi nimetoka, wapi nilipo na wapi ninapoelekea. Muda umetolewa. Kwa mpango wa ukombozi umefunuliwa wazi katika Agano la Kale. Zingatia maneno haya. Katika kila tarumbeta ya Jubilee jina la Yesu lilisikika. Kwa hiyo kupitia Jubilee tunaweza kuliona tumaini kupitia kwa Yesu. Jubilee zinaweza kutuleta kumfahamu Yesu na kuona ujio wa kwanza hata ujio wa Yesu mara ya pili. Ni wapi katika Biblia tunaliona agizo la Jubilee? Ni katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 8 mpaka 13, lakini pia hata Isaya 61 fungu la kwanza na ya pili unaipata Jubilee. Katika Mambo ya Walawi 25 8 mpaka 13 neno linasema kabla ya Mambo ya Walawi 25 8 mpaka 13, tuanze na Mambo ya Walawi 25 mstari wa pili mpaka wa 4 ili tujenge msingi. Neno linasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Sasa twende Mambo ya Walawi 25 mstari wa 8. Zamani. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 8 mpaka 13. Neno linasema, nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu. Maana miaka 49, yani miaka 49, ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu. Siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho, mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru. Zingatia hilo, kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Itakuwa ni Jubilee kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni Jubilee kwenu, msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msitunde zabibu za mizabibu isiyopelea, kwa kuwa ni Jubilee. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa Jubilee mtairudia kila mtu miliki yake. Kwa mujibu wa Walawi 25 8 mpaka 13 inatueleza hiyo Jubilee ilikuwa inafanyikaje, ilikuwa inamaanisha nini, ilikuwa inaanza lini, inamalizika lini. Kumbuka katika Desire of Ages, ama Tumaini la Vizazi Vyote, katika kila tarumbeta ya Jubilee jina la Yesu lilisikika. Kwa hiyo wakati wanapiga tarumbeta ya Jubilee ilikuwa inatangaza ujio wa Yesu mara ya kwanza na ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo Jubilee, chukua ile miaka 7 ya kulima, miaka 6 na mwaka wa 7 ni sabato ya nchi. Kwa hiyo unaenda 7 7 mara 7 inakuleta kwenye miaka 49. Kwa mwaka wa 49 ulikuwa ni sabato ya nchi. Katika siku ya 10 ya mwezi wa 7 ambayo ni siku ya upatanisho, Yom Kippur kwa Kiebrania, mwezi wa 7 tarehe 10 ya mwezi wa 7 wa Kiebrania ilikuwa ndio siku ya upatanisho. Kuhani mkuu alipokuwa anaingia katika patakatifu pa patakatifu mara moja tu, ndio siku hiyo ambayo Tarumbeta ilikuwa inapigwa kuashiria mianzo ya mwaka wa 50. Na huo mwaka wa 50 ulikuwa ni mwaka wa Jubilee, ambapo ilikuwa watu wanaachwa huru, ardhi zilizouzwa wanarudishiwa, wanamiliki tena, na watu wanasherekea uhuru. Yaani ulikuwa ni mwaka wa mahuru, ulikuwa mwaka wa mahuru. Hiyo ndio Jubilee jinsi ilivyokuwa inafanyika. Sasa tuangalie katika kitabu cha Isaya, tunaona habari ya Jubilee ikitajwa hapa, sio kwa maneno ya moja kwa moja, ila kwa maana ya Jubilee tuliyoiona Walawi 25:8 mpaka 13. Ukichunguza vizuri unaona Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili ulikuwa pia unamaanisha Jubilee. Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwatangazia mateka uhuru wao, watumwa uhuru wao. Yaani mateka ni mtu aliyotekwa, maana yake huyu ni mtumwa. Kwa hiyo kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa, walio vifungoni habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Huu mwaka wa Bwana ndio ulikuwa mwaka wa Jubilee. Kwa hiyo mafungu haya ya Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili unataja habari ya Jubilee, unataja habari ya kuachwa huru mateka, habari ya kuachwa huru waliofungwa, habari ya kuwafariji wanaolia, habari ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa zingatia maneno haya katika Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Moja, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kwenye mabano hiyo ni mahuru. Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, hiyo ni kwenye mabano ni maachilio. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kwenye mabano hiyo ni Jubilee. Kuwafariji wote waliao, kwenye mabano ni amani na urejeshwaji. Bwana asifiwe. Maneno hayo yaliyo katika vipengele vyote vinne hapo juu yamebeba na maana ya Jubilee. Kwa hiyo Jubilee ilitabiriwa katika Isaya pia, lakini Jubilee hii katika Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili ni unabii pia kwa kumuhusu Masihi. Aha. Kwa hiyo anaposema Desire of Ages inaposema kwamba kila tarumbeta ya Jubilee sauti yake ilisikika, yani ilikuwa inatangaza ujio wa Yesu. Kwa hiyo Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili ni maneno ya Jubilee yanayomaanisha Jubilee. Kwa hiyo Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili ulikuwa unatabiri habari za Masihi Yesu. Aha. Ndiyo maana katika masinagogi mahali hapo katika Isaya 61 1 na 2 panapohusu unabii wa Masihi walikuwa hawapasomi, wakiamini ya kwamba anayestahili kusoma hapo ni Masihi peke yake. Kwa hiyo Jubilee zote zilisonda kwa Yesu ajaye. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima pia huyu Masihi alipokuja ili kuonesha ya kwamba ametimiza unabii ndiye yeye, Yesu alisoma chuo cha nabii Isaya na akasoma hapo hapo Isaya 61 1 na 2. Kwa sababu walikuwa hawajamwamini kwamba ni yeye, ndio maana walimpinga, ndio maana walimkataa na walimshangaa siku ile anasoma hapo, wakisema huyu si mwana wa Yusufu, huyu si mwana wa seremala, huyu anawezaje kusoma mahali ambapo alitakiwa asome Masihi? Hawakujua kumbe Yesu aliyokuwa anasoma ndiye Masihi mwenyewe aliyetabiriwa na alikuwa ametimiza unabii. Walishindwa kuelewa ya kwamba Jubilee zote walizokuwa wanasherehekea zilikuwa zinamwelekea Yesu. Tuone katika Isaya 61 1 na 2 namna ambavyo Yesu aliitimiza. Tunaipata katika Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 21. Luka 4 16 mpaka 21. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho, maana waliona ni ajabu. Huyu tunamfahamu, huyu mtoto wa Yusufu anawezaje kusoma mahali ambako alitakiwa asome Masihi? Kwa hiyo walijua ya kwamba Isaya 61:1 na 2 hapo ilikuwa ni unabii kumuhusu Masihi, na walikuwa wanasubiri Masihi akija ndipo atasoma. Hawakujua kwamba Yesu ndiye Masihi na ndio maana alisoma. Akaanza kuwaambia huyo Yesu, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Maana yake unabii umetimia, mimi ndiye Masihi, mimi ndiye ninayetangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mimi ndiye ninayetangaza Jubilee ya kweli ya mbinguni. Jubilee za huku nyuma mlizokuwa mnazishiriki za Agano la Kale ilikuwa ni unabii kunihusu mimi, ilikuwa ni injili kunihusu mimi. Maneno haya yametimia masikioni mwenu. Maneno hayo aliyasoma Yesu mwaka wa 27 AD. Huu ndio mwaka ambao Yesu alibatizwa. Na tunafahamu ya kwamba Yesu alipobatizwa alipandishwa na Roho nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Alipotoka kwenye kujaribiwa na Ibilisi akiwa amemshinda Shetani, na wakati huo akiwa amesimama mahali ambapo Adamu alishindwa miaka 4000 tangu Adamu alipoanguka, Yesu ndipo alipotoka akaenda Nazareti alipolelewa, akasoma chuo cha Nabii Isaya. Kwa hiyo wakati anaenda kusoma chuo cha Nabii Isaya tayari alikuwa ameshamshinda Shetani. Kwa hiyo anasoma akitangaza uhuru, maana yake sasa yeye amekusha mshinda Shetani. Kwa hiyo sasa anatangaza uhuru. Na ndipo ilipotimia mwaka wa 31 AD akiwa amekufa msalabani, Waebrania inasema alimuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo Jubilee zote zinatuelekeza kwa Yesu. Katika kitabu cha Confrontation sura ya ukurasa wa 32 paragrafu ya kwanza, Confrontation 32 paragrafu ya kwanza, Ellen G. White anasema Kristo katika jangwa la majaribu alisimama katika nafasi ya Adamu ili kubeba mtihani ambao Adamu alishindwa kuvumilia. Hapa Kristo alishinda kwa niaba ya mwenye dhambi miaka 4000 baada ya Adamu kugeuza mgongo wake juu ya nuru ya nyumba yake. Kutengwa na uwepo wa Mungu, familia ya binadamu ilikuwa ikiondoka kila kizazi kilichofuata, mbali na usafi wa awali, hekima na maarifa ambayo Adamu alikuwa nayo katika Eden. Kristo alibeba dhambi na udhaifu wa jamii kama walivyokuwepo wakati alipokuja duniani kumsaidia mwanadamu. Kwa niaba ya mbio pamoja na udhaifu wa mwanadamu aliyeanguka juu yake, alikuwa asimame majaribu ya shetani juu ya pointi zote ambazo mwanadamu angeweza kuibiwa. Kwa hiyo mwaka 27 AD, kabla Yesu hajaenda kusoma chuo cha Nabii Isaya, akiwa amebatizwa na akapelekwa na Roho nyikani, Yesu alisimama nafasi ya Adamu. Pale aliposhindwa Adamu, yeye akaibuka mshindi, ikiwa imepita miaka 4000 tangu Adamu alipoanguka. Hivyo ndivyo roho ya unabii inavyosema. Tafakari maneno haya katika hiyo Confrontation 32:1. Hapa Kristo alishinda kwa niaba ya mwenye dhambi miaka 4000 baada ya Adamu kugeuza mgongo wake juu ya nuru ya nyumba yake. Yaani tangu Adamu anaanguka mpaka Yesu anasimama nafasi ya Adamu katika jangwa la majaribu ilipita miaka 4000. Kwa hiyo miaka 4000 inayosemwa na nabii inaanzia kuhesabiwa toka anguko la Adamu na sio uumbaji wa Adamu. Kwa sababu kabla Adamu hajaanguka, shetani alikuwa hajachukua udhibiti wa dunia hii na Adamu alikuwa hajashindwa na shetani.
Vivyo hivyo Jubilee haziwezi kuanza kuhesabiwa toka uumbaji, kwa sababu Jubilee zilitabiri kuja kwa Yesu, na kuna kipindi ambacho Adamu alikuwa hajaanguka dhambini. Jubilee zinapaswa kuanza kukokotolewa baada ya anguko. Nabii anasema hivi, hapa Kristo alishinda kwa niaba ya mwenye dhambi miaka 4000 baada ya Adamu kugeuza mgongo wake juu ya nuru ya nyumba yake. Sasa Walawi 25 ndipo tunaliona agizo likitolewa na Mungu kwa wana wa Israeli kuanza kuzitunza Jubilee. Je, hatuwezi tukaanza kuzihesabu Jubilee kuanzia hapo kwenye Walawi 25? Hii inataka kufanana na amri 10. Sio kwamba amri 10 zilitolewa kwa maana hazikuwepo kabla, zimetolewa wakati wa ule wa mlima, wakiwa kwenye mlima Sinai. Zilikuwepo tangu kwa Adam, zilikuwepo tangu mbinguni, tangu milele zote. Amri za Mungu zipo, ila tu zilitolewa rasmi kwa wanadamu wakati ule Musa akikabidhiwa zile mbao mbili za mawe. Kwa sababu Jubilee zinamwelekea Yesu, haiwezekani Jubilee zikaanza kuhesabika pale tangazo la Jubilee lilipotolewa. Lazima Jubilee zianzie wakati wa anguko la Adamu, maana zilisonda kwa Yesu ajaye atakayesimama nafasi ya Adamu. Kwa mujibu wa Walawi 25:8 mpaka 13, Jubilee zinahesabiwa kila baada ya miaka 50. Hivyo basi, toka anguko mpaka ubatizo wa Yesu inapaswa ziwe zimetimia Jubilee 80, maana alisimama nafasi ya Adamu miaka 4000 tangu anguko. Zinapaswa zipite Jubilee 80, yani miaka 4000 gawa kwa 50, gawa kwa 50. Lakini kwa mujibu wa Biblia tunafahamu ya kwamba toka uumbaji mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 4005. Toka anguko mpaka ubatizo wa Yesu ilipita miaka 4000. Nabii ametaja tu 4000, hatujui 4000 na ngapi. Kwa hiyo tangu Yesu anabatizwa, ukirudi nyuma mpaka uumbaji wa Adamu ilipita miaka 4035, lakini Jubilee zinaanza kuhesabika tangu anguko. Hiyo miaka 4000 nabii anayosema ni tangu anguko. Kwa hiyo kuna miaka kadhaa kabla ya anguko, kabla ya anguko. Kwa hiyo nabii anaposema 4000, maana yake haiwezi kuwa chini ya 4000 na haiwezi ikawa mingi sana kuvuka 4000. Kwa hiyo iko kwenye 4000. Kwa hiyo tunakadiria kwamba Jubilee hapo zinapaswa kuwa 80 tangu anguko la Adamu mpaka ubatizo wa Yesu. Sasa angalia hapa, naelekeza kidogo kwenye ubao. Tangu anguko la Adamu mpaka ubatizo wa Yesu ni miaka 4000. Kulia ni miaka 4000, maana nabii amesema miaka 4000. Jubilee moja ni miaka 50. Miaka 50. Kwa hiyo ukigawa hapa utapata 80. 4000 gawa kwa 50 ni 80. Kwa hiyo wakati Yesu amebatizwa mwaka wa 27 AD, zilikuwa zimepita Jubilee 80 tangu anguko. Tangu anguko. Katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 41 Ukiwa wa Dunia ukurasa wa 540, Kiswahili lakini Kiingereza ni 656, paragrafu ya kwanza, nabii anasema kwa miaka 6000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Mwana wa Mungu na wajumbe wake wa mbinguni wamekuwa wakipambana na nguvu ya mwovu, kuonya, kuangazia na kuokoa wanadamu. Kwa tangu anguko mpaka pambano litakapoisha ni miaka 6000. Kwa hiyo kutoka anguko mpaka Yesu anabatizwa miaka 4000. Kutoka pale mpaka pambano litakapoisha, maana yake kuna miaka 2000 mengine iliyobaki kwenye 6000. Hiyo miaka 2000 iliyobaki kwenye 6000 kutoka ubatizo wa Yesu mpaka pambano, mpaka Kuelekea pambano linapoisha lazima zipite Jubilee zingine 40. Kwa hiyo 2000 unagawa kwa 50 kama tulivyofanya hapo juu, utapata 40. Kwa hiyo kumbe miaka 6,000 ni sawasawa na Jubilee 120. Yaani chukua 80, hii 40 jumlisha 80 unapata 120. Kwa hiyo pamoja na kwamba Jubilee zilielekeza kwa ujio wa Yesu mara ya kwanza, Jubilee pia zinatusaidia kujua wakati umekaribia kiasi gani wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo kutoka anguko la Adam mpaka pambano litakapoisha itatimu miaka 6,000. Kutoka anguko mpaka ubatizo wa Yesu miaka 4,000, sawa sawa na Jubilee 80. Kutoka kwa Yesu mpaka atakapokuja mara ya pili kuhitimisha pambano, Jubilee 40, sawa sawa na Jubilee 120. Yaani miaka 6,000 gawa kwa Jubilee miaka 50, maana yake ni Jubilee 120. Lazima zitapita. Sasa angalia hii, mwaka wa 27 ulikuwa ni mwaka wa Jubilee. Ndio maana Yesu alisoma kile chuo cha Nabii Isaya, ambapo leo ndipo baada ya aya kuwekwa ndipo tunasema Isaya 61 paragraph, mstari wa kwanza aya ya kwanza na ya pili. Kwa Yesu alisoma maneno yale, ilikuwa ni mwaka wa Jubilee. Kwa huo mwaka wa 27 ndio ulikuwa mwaka wa Jubilee kutimiza Jubilee 80 tangu anguko la Adam, sawa sawa na miaka 4,000. Kwa hiyo kuanzia Jubilee iliyofuata baada ya hiyo ya mwaka 27 ambayo ni mwaka wa 77 unaenda mpaka Jubilee ya 40, ndio inayetuonesha ya kwamba Yesu amekaribia kurudi kuhitimisha pambano kiasi gani. Sasa tangu mwaka 77 tunapoanzia kuhesabu Jubilee hizo 40 zilizobaki katika 120 ili tuipate miaka 6,000. Katika Jubilee 120 Jubilee 80 zilikuwa zimekatika mpaka kufika mwaka wa 27, Jubilee 80 zilikuwa zimekatika sawa sawa na miaka 4,000. Kwa hiyo katika miaka 6,000 tunabakiwa na miaka 2,000. Miaka 2,000 sawa sawa na Jubilee 40, 2,000 gawa kwa 50, maana Jubilee ni miaka 50. Kwa hiyo Jubilee 40 ndizo ambazo zinapaswa kutimia, ndipo Yesu aje mara ya pili kuhitimisha pambano. Kwa hiyo isingewezekana kwa namna iwayo yote Yesu kuja kabla ya Jubilee 40 hazijatimia. Kwa kifupi ni kwamba Yesu hawezi kuja mara ya pili mpaka Jubilee 40 zitimie. Atatimiza kila kipengele kilichotabiri habari ya ujio wake mara ya pili. Sasa swali ni hili. Swali ni hili. Mpaka kutoka mwaka wa 27 Jubilee ya 80 ilipotimia, tunazitafuta Jubilee ya 40 zingine. Je, mpaka sasa tulipofika mwaka 2025 zimeshatimia Jubilee ngapi? Katika hizo 40 zimetimia Jubilee ngapi? Kutoka mwaka wa 27 wakati Yesu anabatizwa zikiwa zimetimia Jubilee 80 sawa na miaka 4,000. Bado miaka 2,000 mwisho wa pambano, ambayo miaka 2,000 sawa sawa na Jubilee 40. Tunapozitafuta hizo Jubilee 40 zinatuleta mwaka 2027. Kwa mwaka 2027 ndio utakuwa mwaka wa Jubilee ya 40. Huu 2027 utakuwa mwaka wa Jubilee ya 40. Nimefanya hayo mahesabu, nilitumia Excel kwenye kompyuta kutoka Jubilee ya mwaka 27 inapofika mwaka wa 76 ni mwaka wa 49 ambapo Jubilee inapaswa kutangaza. Inaenda mwaka wa 77 ni Jubilee ya kwanza kutoka kutimia kwa zile 80. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, Jubilee ya 40 inaangukia mwaka 2027. Zitatimia Jubilee ya 40. Kwa mwaka 2027 zinapotimia Jubilee ya 40, jumlisha na 80 zilizotimia mwaka 27 wakati Yesu anabatizwa, sawa sawa na Jubilee 120 zitakuwa zimemalizika. Hakuna Jubilee ya 121. Jubilee zitakuwa 120 tu. Jubilee 80 sawa sawa na miaka 4000, wakati Jubilee 40 hizi sawa sawa na miaka 2000. 4000 jumlisha 2000 sawa sawa na 6000. 4000 jumlisha 2000 sawa sawa na 6000. Hapo sawa sawa na miaka 6000. Jubilee 80 ukijumlisha Jubilee 40 sawa sawa na Jubilee 120. Jubilee 120 ni sawa sawa na miaka 6000. 6000 gawa kwa 50 sawa sawa na 120. Kwa hiyo Jubilee zitakuwa 120 tu. Ndio ukomo wa shetani, lazima shetani atiwe kifungoni. Kwa hiyo sasa Jubilee hizi zinatuonesha pia tumefika wapi katika historia ya kinabii, na pia zinatusaidia kuelewa tunapaswa kufanya nini. Huu ni mwaka wa 2025. Kwa hiyo kufika 2027 imebaki miaka miwili tu. Kufika 2027 hapa bado miaka miwili. Jubilee 120 zitatimia. Sasa sio kwamba Yesu atakuja mwaka 2027. No. Jubilee 120 zinatimia mwaka 2027. Kwa hiyo tunapata picha ya kwamba imebaki miaka michache sana, kwa sababu Jubilee inapotimia hapa 2027, Jubilee 120 ni kiashiria ya kwamba sasa miaka inayofuata hapo lazima tuingie katika Jubilee ya mbinguni. Lakini Yesu bado atakuwa amenyoosha mikono yake, kwa sababu kuna miaka mitatu na nusu kwa ajili ya watu wa mataifa. Rehema kwa Waadventista wa Sabato mpaka hapa 2027 itakoma. Nafasi itakayobaki hapo ni watu wa mataifa, miaka mitatu na nusu. Chukizo la uharibifu litakapokuwa limesimamishwa, miaka mitatu na nusu. Baada ya hiyo miaka mitatu na nusu ndipo Yesu anamaliza huduma ya maombezi na ndipo anakuja mara ya pili. Atakapokuja mara ya pili. Angalia katika Bible Commentary gombo la 6 ukurasa wa 1055 paragrafu ya pili, nabii anasema wakati ulikuwa umefika sasa. Roho alikuwa akingojea kifo, ufufuo na kupaa kwa Kristo. Kwa siku 10 wanafunzi waliomba kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho, na Kristo mbinguni aliongeza maombezi yake. Hii ilikuwa tukio la kupaa kwake na kuzinduliwa Jubilee ya mbinguni. Alikuwa amepaa juu akiwa ameuteka utumwa, na sasa alidai kipawa cha Roho ili apate kuwamiminia wanafunzi wake. Nabii anachokisema hapa ni nini? Wakati Yesu anasoma chuo cha nabii Isaya mwaka wa 27, anasoma 61 mstari wa kwanza na wa pili Isaya anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri masikini habari njema, habari ya kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ulikuwa ni mwaka wa Jubilee ya mwaka wa 27, ikiwa ni Jubilee ya 80 tangu anguko na ikiwa ni miaka 4000 tangu Adamu alipoanguka. Sasa Yesu alisubiri mpaka alipokufa msalabani, alipolipa deni, alipomwaga damu, alipotoa kafara, Pasaka wetu alipotolewa kafara, ndipo ilipozindua mchakato rasmi ya kwamba sasa tumeondoka katika utumwa wa dhambi, tumemshinda shetani, tumekishinda kifo. Na alipofufuka kaburini, alisubiri siku 40. Siku ya 40 alipaa mbinguni.
Alipopaa mbinguni siku ya 40, ndani ya siku 10 mpaka kufika siku ya 50, siku ya Pentekoste, Yesu alikuwa ametukuzwa mbinguni. Yesu alikuwa kafara yake imekubaliwa na Baba, na hapo alizindua pia, ilikuwa inafanyika uzinduzi wa Jubilee ya mbinguni. Sasa swali, Yesu alipaa mbinguni mwaka gani? Ulikuwa ni mwaka wa 31 AD. Mwaka huo wa 31 AD Yesu amepaa mbinguni, ndio mwaka ambao Jubilee ya mbinguni ilizinduliwa. Akiwa ameuteka utumwa na sasa ni mshindi, inapasa Yesu asubiri Jubilee zingine 40 kanisa lake likingali kuwepo duniani. Kumbuka Manuscript Release gombo la kwanza, ukurasa wa 355 paragrafu ya kwanza. Yesu aliliona kanisa lake likingali kuwepo duniani miaka 2000 kabla ya mwisho wa historia ya dunia hii. Miaka 2000 ni sawasawa na Jubilee 40. Kwa Yesu anasubiri utimizaji wa Jubilee 40 miaka 2000 ndipo aje mara ya pili kuchukua wateule wake awaingize kwenye Jubilee ya mbinguni ambayo aliizindua mwaka wa 31 alipopaa mbinguni. Kwa hiyo basi, bila shaka yoyote, ujio wa Yesu mara ya pili lazima uwe baada ya miaka 2000 tangu alipozindua Jubilee ya mbinguni mwaka wa 31. Na mwaka wa 31 AD alipozindua Jubilee ya mbinguni, mwaka wa 31, 31 ukijumlisha 2000 inatuleta mwaka 2031. Jubilee ya mbinguni ilizinduliwa mwaka wa 31. Miaka 2000 baada ya Jubilee ya mbinguni kuzinduliwa, sawa sawa na Jubilee 40 hapa duniani, lazima itulete mwaka 2031. Kwa hiyo lazima Yesu aje mwaka huu 2031, na utaja bila mashaka yote, aje mwaka huu ili sasa atuingize kwenye Jubilee ya mbinguni. Kwa hiyo mwaka wa 27 Jubilee ya 40 inapokoma, kutakuwa na miaka 3.5 kwa ajili ya mataifa, kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 11 mstari wa 2 inaposema ya kwamba behewa ya nje usiipime, wamepewa mataifa, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42, sawa na miaka 3.5, yaani siku 1260 halisi. Siku 1260 wakati wa zama za giza, sawa na miaka 1260 tangu mwaka 538 mpaka 1798. Lakini pia inamaanisha uchukizo la uharibifu wa awamu ya pili, hatamu ya pili ya utawala wa upapa, pia itakuwa ni siku 1260 halisi litero, miaka 3.5 tangu mwaka wa 2027. Lazima sheria ya Jumapili itangazwe Marekani. Kalenda yote ya unabii tumepewa. Wako wapi wana wa Isakari leo kutuambia wapi tumefika katika historia ya kinabii? Kwa sheria ya Jumapili lazima itatangazwa mwishoni mwa 2027, hapa mwishoni mwa 2027 hapa, ama mwanzoni kabisa mwa 2028. Lazima hapa sheria ya Jumapili itangazwe Marekani, na ndio itakayoashiria mianzo ya chukizo la uharibifu, miaka 3.5. Na miaka 3.5 ndio amepewa mataifa. Kwao kipimo kitakuwa wanaikubali sabato ya Bwana, wana muhuri wa Mungu, wakikataa wana alama ya mnyama. Kwa hiyo dunia itakuwa imegawanywa makundi mawili, sabato ya Bwana na Yesu, sabato bandia Jumapili na shetani. Kwa hiyo pambano linaenda kuhitimishwa kwa namna hiyo. Dunia lazima ipasuke vipande viwili, wanadamu lazima wagawanywe vipande viwili kwa majemedari hawa wawili, shetani kamanda na jemedari wa uovu wa giza, mfalme wa giza. Yesu ni jemedari kamanda wa nuru, wa ukweli, wa wema, wa uzima. Mikaeli lazima atasimama. Kwa hiyo baada ya miaka 3.5 toka 2027 hapa mataifa wamepewa hiyo miaka. Kwa hiyo sisi Waadventista wa Sabato, sisi ndio wenye hatari zaidi, kwa sababu kabla ya hapa 2027 lazima hapa hukumu ya upelelezi inayoanza kwa Waadventista wa Sabato lazima iendelee hapa. Na hukumu ya upelelezi kwa walio hai ni ya hatari na ni ujumbe mchungu, ujumbe unaotisha na kusikitisha. Kwa nini? Jina lako likitajwa tu katika mahakama ya mbinguni ndo rehema imekomea hapo. Kwa mpaka sasa bado miaka miwili kufika 2027, Kwa mujibu wa Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza na ya pili, nabii ametoa ishara. Ishara hizo zinatuonesha ya kwamba hukumu ya upelelezi kwa walio hai imekwisha kuanza na inaendelea, na kuna Waadventista mpaka sasa majina yao yanakataliwa katika mahakama ya mbinguni. Hukumu hii itamalizika mpaka kufika Jubilee ya 2027 inapokoma. Rehema inakuwa imeshafungwa kwa Wasabato, ndipo sheria ya Jumapili itatangazwa Marekani. Mkisikia sheria ya Jumapili imetangazwa Marekani, jueni hakuna nafasi kwa Mwadventista yeyote kujiandaa. Mambo haya shetani hataki watu wa Mungu wayajue, hataki kabisa wayajue. Kwa nini hataki wayajue? Maana wataujua wakati, na wakiujua wakati wataokolewa, wataokolewa. Na shetani hataki watu wa Mungu waokolewe. Kwa hiyo Jubilee ya mwisho ni 2027. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyoanza Oktoba 22, 1844, tukiwa na uelewa ya kwamba Yesu amehama chumba cha kwanza, ameingia chumba cha pili patakatifu pa patakatifu. Vivyo hivyo rehema kwetu itakoma wakati wa siku ya upatanisho wa Jubilee ya mwisho, ya kuhitimisha Jubilee ya mwisho duniani 2027. Rehema itafungwa kwa Wasabato, itabaki kwa rehema itabaki. Yesu atakuwa ameendelea kunyosha mikono kwa ajili ya watu wa mataifa. Baada ya miaka mitatu na nusu inatuleta mpaka 2031, wakati Jubilee ya mbinguni imezinduliwa mwaka 31, mwaka 31, miaka 2000, Jubilee 40 zinakoma 2027, miaka mitatu na nusu wamepewa mataifa. 2031 lazima tuingie kwenye Jubilee ya mbinguni ambayo ilizinduliwa mwaka wa 31. Sikia hii katika Petro, katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Neno linasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Swali, umewahi kutafakari kwa nini miaka 120? Haikuja kwa bahati mbaya. Huo ulikuwa ni unabii. Unabii kivipi? Unabii kivipi? Kwa sababu kutakuwa na Jubilee 120 tangu anguko mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili, sawa sawa na miaka 6000. Kwa miaka 6000 ni halisi, maana ni Jubilee 120. Kwa hiyo kama vile Mungu alivyosema ya kwamba mwanadamu sitashindana naye milele, miaka yake itakuwa 120. Vivyo hivyo Mungu anasema kwa wakazi wa dunia sasa ya kwamba Mungu hatashindana na mwanadamu milele, muda wake, ukomo wake utakuwa ni Jubilee 120. Kwa hiyo tunaweza tukaisema Mwanzo 6:3 kwa namna hii. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa Jubilee 120. Kwa hiyo siku miaka 120 Nuhu aliyohubiri ndio miaka 6000 ambazo sawasawa na Jubilee 120 Yesu na malaika zake wakiwaangazia wanadamu, wakiwaonya wanadamu ili kuwaokoa, ili kuwaokoa. Imeandikwa kwenye Pambano Kuu. Kwa hiyo Nuhu anahubiri miaka 120, Yesu na malaika zake na wafuasi wake wanahubiri pia miaka 6000 sawasawa na Jubilee 120. Kwa miaka 120 ilikuwa imebeba unabii. Angalia waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Aha, kwa hiyo Petro anafananisha dunia ya wakati ule iliangamia kwa nini? Kwa maji. Mwisho wa ulimwengu huu Uangamivu utakuja kwa nini? Kwa moto. Alafu anasema kwa neno lilo hilo. Neno gani hilo? Nuhu aliambiwa kwamba na Mungu kwamba sitashindana na mwanadamu milele, maana naye ni nyama, siku zake zitakuwa miaka 120. Petro anasema kwa neno lilo hilo. Maana yake kwa neno hilo hilo lilibeba unabii wa kutuambia ya kwamba mwanadamu katika sayari hii naye ni nyama, muda wake una ukomo. Mungu hatashindana na mwanadamu milele. Kwa neno lilo hilo miaka 120, gharika ya maji ikaja. Baada ya miaka 120, baada ya Jubilee 120, gharika ya moto inakuja. Jubilee ya mwisho itakuwa mwaka 2027, ndio itakuwa Jubilee ya 120 mwaka 2027. Kwa maana yake muda umeisha. Mungu anapoeleza jambo moja katika lugha tofauti, maana yake kuna msisitizo, kuna msisitizo, kuna msisitizo. Miaka 6,000 ni halisi. Tuache porojo zingine. Kama unabeza, kama unadhihaki, kama unabisha, shauri yako. Masomo haya Wito wa Bwana Ministries tunayaleta kwa upendo, tena kwa uchungu mwingi. Tunapoona Waadventista wa Sabato hawaelewi wakati, kana kwamba hakuna wana wa Isakari nyakati hizi. Wako wapi walinzi katika kuta za Sayuni? Wanapoona hatari wapige tarumbeta kwa mlio maalum. Inawezekaneje wakati wa hatari kama huu tupige tarumbeta ya kuashiria amani wakati kuna vita inakuja? Wakati kuna vita inakuja. Muda umeisha. Muda umeisha. Angalia Yesu anachokisema katika Mathayo 24:37 mpaka 39. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue maskini. Hata gharika ikaja ikawachukua wote. Gharika ya nini? Ya maji. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu anafananisha kuja kwa Yesu, kuja kwake mara ya pili kama ilivyokuwa kuja kwa gharika. Hawatajua, wanaendelea na maisha yao, wanajenga na kubomoa, wanapanda na kuvuna, wanaoa na kuolewa, wanakula na kunywa, wanafanya biashara, wanaendelea na zinaa, wanaendeleza wizi na rushwa, wanaendeleza siasa kanisani na nje ya kanisa, wanapambania vyeo na madaraka, wanafanya ushirikina, wanafanya uchawi kama kawaida. Hata gharika ya moto inapokuja wasijue. Maana yake rehema kwao itakapofungwa wasijue, na hawatajua kwamba rehema itakuwa imefungwa, na yumkini majina yao yamekwisha kataliwa hata sasa. Hawatajua, maana hapo ndio mwanzo wa kuangamia. Unakuwa mteja wa gharika ya moto. Hawatajua. Tumebaki tu tunashindana ya kwamba huyo ni muasi, msimsikilize. Ujumbe wa miaka 6,000 sio wa kanisa hili, sio wa kanisa hili, Biblia sio ya kanisa hili, roho ya unabii sio ya kanisa hili. Kwa nini mapambano? Shetani yuko kazini, kwa sababu anajua ya kuwa wakati wake ni mchache, ni mchache, lazima awapige upofu. Pambano Kuu inatuambia wazi kabisa ya kwamba tunasimama katika uwanja wa kurogwa na shetani. Ametupa giza lake la kuzimu kwa Waadventista wa Sabato. Maana hao ndio wanaotakiwa kuambia wanadamu wote ulimwengu huu ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Jubilee ya mwisho ya 120 itatimia 2027. Wasabato walitakiwa waamke wawaambie watu. Utawezaje kuambia watu wewe mwenyewe umelala? Mungu wangu, ndugu zangu, Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Manabii waliandika kwa habari ya Jubilee. Ellen G. White ameandika kwa habari ya miaka 6,000. Kwa hiyo Mungu hafanyi mambo kutoka gizani. Amefunua yote. Amefunua yote. Kwa hiyo nitakwenda nikimtumaini Yesu. Lazima nilitumaini neno lake. Lazima niwe na taa ya kuniangazia. Lazima jicho langu lione.
Na ili niweze kuona lazima niujue wakati. Ili niujue wakati lazima nirudi kwenye unabii. Kwenye unabii. Nitasemaje ninakwenda nikimtumaini Yesu wakati siujui wakati? Wakati mimi ni kipofu, jicho langu halioni. Nitamtumaini Yesu kwa namna gani? Ujumbe wa makambi 2025, nitakwenda nikimtumaini Yesu, ni wito wa kututaka turudi kwenye unabii na tuchunguze, tuone ya kwamba muda umeisha kwa namna gani. Muda miaka 6 tu hapo imesalia. Yesu aje atuchukue twende kwenye twende Jubilee ya mbinguni kuanza miaka 1000. Kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii ni miaka 6 tu imesalia. Oh, anawaambia watu, anawatisha watu, watu wataanza sijui na miaka yote na zama zote lazima watu wanaosisimka wawepo. Wakati wa Yesu walikuwepo. Wakati wanatoka utumwani Misri kwenda Kanaani, wa Misri waliochangamana nao kwa misisimko walikuwepo, na wengine hawakufika Kanaani. Wakati wa William Miller waliosisimka hawakuwepo, walikuwepo, na waaminifu walikuwepo. Vivyo hivyo mwisho wa wakati wenye misisimko nao watakuwepo. Kwa hivyo wenye misisimko hawakopeki. Ujumbe huu sio sababu ya watu kusisimka. Ujumbe huu uwaamshe watu wamlilie Mungu kwa maombi ya dhati kwa ajili ya toba na maungamo ya dhambi. Tupewe ushindi wa dhambi. Nani ajuae? Pengine jina langu halijafikiwa katika hukumu ya upelelezi inayoendelea kwa Waadventista wa Sabato sasa. Kama jina langu halijafikiwa, sinichangamke. Zaburi 62:8, fungu letu kuu. Enyi watu mtumainini siku zote, ifufueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio. Kuna mambo mawili hapo. La kwanza ni kumtumaini Yesu, sio wanadamu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Yesu anasemaje kwenye unabii? Anasemaje kwenye roho ya unabii? Anasemaje juu ya wakati? Kuja kwake kumekaribia kiasi gani? Tumtumaini Yesu. Enyi Waadventista wa Sabato, mtumainini Yesu. Achaneni na porojo za wanadamu, mtaangamia kama Wayahudi walivyoangamizwa na viongozi wa dini ya Kiyahudi. Mtumainini Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Huu ndio ujumbe. Jambo la pili, ifufueni mioyo yenu. Huu ndio wakati wa kutubu na kuungama dhambi. Huu ndio wakati wa kumshikilia Yesu na kudai neema na kung'ang'ania haki ya Yesu mpaka tumepewa ushindi wa dhambi. Ifufueni mioyo. Unafufuaje kama akijafa? Maana yake tumekufa kiroho wa Adventista wa Sabato. Kwa nikienda kumtumaini Yesu, ninakwenda nikimtumaini Yesu, lazima nifufue moyo, nimtafute Yesu, anihuishe, niwe hai kiroho. Huu ndio ujumbe wa makambi 2025. Ni ujumbe kutoka mbinguni, na ni ujumbe wa upendo, na ni ujumbe wa rehema. Mungu anapoonya, Mungu anapokemea, hamaanishi ya kwamba yeye ni katili. Maana hata baba mzazi huwa anachapa mtoto wake. Wakati fulani Mungu anaposema ujumbe huu kwa lugha ya kali, katika toni ya juu, Mungu anamaanisha time is almost finished. Time is over. Amkeni enyi watu wa Mungu. Yesu anarudi. Ujumbe huu ni hakika. Nifanye nini nikushawishi uweze kuamini? Kazi yangu nimemaliza. Imebaki kwako mtazamaji, ukachunguze, ukafuatilie. Je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Na kama ndivyo yalivyo, huo ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Mungu na atusaidie. Na naomba Mungu atuokoe. Mungu aondoe giza la kuzimu ambalo shetani amelitupa kwa Waadventista wa Sabato. Tumelala usingizi fofofo. Hatutambui kabisa. Hatuelewi kabisa. Tumelala. Tumelala. Angalia nabii anacholalamika. Huu ujumbe unatuhusu sasa Waadventista wa Sabato. Huu ni ujumbe wa malalamiko kabisa huu. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 337 paragrafu ya pili. Wanaume na wanawake wako katika saa za mwisho za rehema na bado ni wazembe na wajinga. Wachungaji hawana uwezo wa kuwaamsha. Wachungaji wamelala wenyewe, wahubiri waliolala wakiwahubiria watu waliolala. Ndugu zangu, Mungu na aturehemu. Mungu na atusaidie. Kwa jina la Yesu, amina. Na tuombe. Baba, Baba mwema, Liondoe giza la kuzimu ambalo shetani amelitupa kwa watoto wako wa Adventista wa Sabato. Malaika zako walete nuru ya mbinguni, angalau nafasi nyingine ya mwisho ipatikane. Waadventista wa Sabato tukurudie kwa dhati. Baba mwema, ninakushukuru kwa mafunuo haya na ukweli huu. Sifa na utukufu zikurudie. Tusamehe dhambi na makosa, tujaze kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.